Lakini tukirudi kwa huyu Ayubu, tutaka tujue sisi kati ya Sheikh Abdallah Humaidi na Ayubu ni nani kichaa na nani chizi. Siku sio nyingi, mafahamu nyingi. Bwana Ayubu Kibwengo huyu alikuwa kwenye kampeni akitafuta kula, sio? Maka akishindwa kwenye dini aenda kwenye siasa, akawa anatafuta kula. Huyu bwana huyu shekhe huyo akakodisha si magari, akawa anazunguka na gari hilo, gari la piga miziki, kuna singeli mle ndani, hata singeli watu wapiga mziki wacheza kweli kweli mle ndani, wanawake kwa wanaume, sio? Yuko kwenye gari la kupiga mziki, alafu yeye ndiye mkuu na rais wa gari hilo, ndiye kakodisha, sio? Na jikapero lake mwenyewe, sio? Ala kulli hal ni bwana wala sio mtu wa dini. Ndio maana nataka nimwambie Sheikh Ali Zuberi kwamba huyu sio mtu wa dini. Mkimwona mtandaoni kama vile ni mtu wa dini, mcha Mungu fulani, mwongo mkubwa. Hakuna mtu hata mmoja wa Pongwe asiyemjua kwamba Ayubu ni kigego, mtu asiyesikia, asiyeambilika, na hajali heshima ya mtu yeyote. Ni salitul lisan, amesalitiwa ulimi wake, fahishul qaul, mchafu wa maneno, sayiul khuluq, mchafu wa tabia, ma yar'a hurmata ahadin, hachungi heshima ya mtu yeyote unayemjua wewe. Lau sahibtahu 10 sinin, lau utasubiana bwana Ayubu miaka 10, yumkin yahdimuha fi saa, huenda akavunja heshima yako wewe kwa lisali moja tu. Na mfano wake upo. Kuna mwalimu wake mmoja anaitwa Sheikh Hamisi, nishai kumtaja hapa, akalalamika, oh, unapata taarifa za Pongwe, wajifanya mtu wa Pongwe. Ndio utapata taarifa, sitakuandama wewe sababu ya kutokuwa na adabu. Huyo mwalimu wake yeye alimtukana na kumkosea adabu mwalimu wake. Sasa atamuhifadhi nani mtu huyu asiyekuwa na adabu mpaka kwa mwalimu wake aliyemtoa kwenye matongotongo huko? Hana adabu, na mpaka leo hawaelewani. Mimi nilimpa challenge, nikamwambia kama si kweli maneno yanazungumza, muite shekhe wako aje. Oh, nitampigia simu kesho. Mpaka leo simu hajapata charge hiyo simu, au hana vocha, hajawahi kumpigia na hawezi kumpigia. Ni mtu hana adabu, hana adabu kwa yeyote, na hachungi heshima ya yeyote. Ukimkorofisha utakipata cha moto kutoka kwenye kinywa chake kichafu hicho. Sasa akaenda na singeli huko, kacheza cheza huko, akaacha dawa na msikiti akaufunga kabisa, akawa haonekani. Sijui kama kuswali alikuwa swali pia, akawa tembea huku arudi huku, atembea huku arudi huku. Kibaya zaidi, mjue kwamba huyu hana adabu. Hata wale wala mirungi hawezi kufanya tabia hiyo. Akangoa spika za msikiti akazipeleka male maduka 7 pale, akazifunga. Alafu akawa yeye ndiye mzungumzaji, awasifia wanawake wanaotingisha viuno na kucheza, kwamba tunao wanawake kutoka Kisimatui hapa, anawasifia kwa kucheza kwao vizuri, singeli, sio? Sasa shekhe wa vipi huyu? Alafu mtu kama huyu fedhuli huyu anakuja kuwatukana mashekhe ambao wamesimama sawa sawa katika da'wa, bila shaka hataki kuachwa, hana adabu. Ni nani asiyejua haya Pongwe? Na alhamdulillah tunamzungumzia mtu ambaye tunaishi naye mji mmoja. Hivi kweli hata wale wala mirungi wale na wala unga wanaweza kufanya ujinga huo? Yaani mtu akachukua spika za msikiti akazingoa akaenda kuchezea mziki kwa sababu ya kutafuta kula, inawezekana? Alafu akitoka hapa alivyokuwa hana haya, yule jamaa sio anamchukuliaje au anamkaribisha? Asivyokuwa na haya, avaa kanzu aja kuzungumza msikitini, awapa mawaidha watu. Mawaidha gani sasa haya? Yaani nani anaathirika na mawaidha yake bwana Ayubu Kibwengo huyu? Inawezekana hiyo? Ayubu sio mtu wa dini kabisa, ni mtu wa mtaani, mhuni mmoja ambaye anaweza akafanya lolote maadamu apate kula yake. Na haya anayafanya ili apate ugali, apate kujulikana Tanzania. Amtetea mufti tena, ah, huyu ndio kiboko yao huyu. Wallahi hana lolote Ayubu Kibwengo, wala sio mtu wa dini, wala sisi kwetu hatumzingatii. Tunafahamiana? Kipindi kile alitaka kula kupitia Yusufu Diwani, akakuta Yusufu Diwani mwenyewe ana njaa kama yeye, sio? Kapanda gari kutoka hapa mpaka kule kwenye studio ya bwana Yusufu Diwani, akaanza kunichapa mimi kwamba kijana mmoja hivi na hivi, lakini akawa anashukuru kwamba alhamdulillah, nashukuru bwana Jamada, nabii tuendelee kwa sababu nimenunuliwa smartphone, nimeahidiwa na kompyuta, sio shanunuliwa, nimeahidiwa na kompyuta kwa sababu ya ule mjadala. Kula tu kunamsumbua.
Sasa dini haiendi hivyo bwana Ayubu, umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaendelea, tambihi nyingine ni kichwa cha habari tulichokitoa katika kumradi huyo. Tukasema ni iskatul kalbi alawi, kumnyamazisha mbwa anayebweka. Kuna baadhi ya watu jambo hilo limewatia kigegezi kwamba sasa inakuwaje unamtukana mwenzako kwamba ni mbwa, uslubu gani huo? Baadhi ya watu wanalalamika hivyo. Nataka niwaambie kuna vitu vya tashbihi, kufananisha. Sio kwamba amekuwa mbwa sasa kwa maana mbwa mwenyewe, vitendo vyake vya mbwa, abweka. Yule Ayubu Kibwengo abweka, sio? Si mnamsikia hapa mnaweza kusema kwamba mpuuzi mmoja kichaa wa Mombasa. Sasa kubweka huko ni kama mtu kumuita kasuku. Bwana huyu kasuku huyu, bwana amekuwa kasuku ndege. Kwa sababu ajiropokea ropokea tu aitwa kasuku. Yule jamaa simba yule, kwa sababu ya ushujaa wake, sio kwamba ni simba mnyama. Sana huyu utasema mbwa aliyemtukana Sheikh Abdallah Humaidi kwa maana ya vitendo vyake vya kubweka bweka. Kwa hiyo msiwe na nani kwamba sasa itakuwaje mwamuita mtu mbwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefananisha baadhi ya watu na mbwa. Famathaluhu kamathalil kalb, alipokuwa akifananisha akizungumzia watu ambao wanaisoma ilmu alafu wanaipa mgongo wafanye mambo mengine ya ovyo, kwamba mfano wake ni mfano wa mbwa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita makhawariji kwamba ni kilabu nar, li'annahum yukaffiruna almuslimin, wanakufurisha waislamu na kuwaua waislamu, akamwambia kilabu nar, mbwa wa motoni. Kwa hilo lisiwashangaze. Bali Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala ana kitabu maalum alichokuwa akimradi Al-Qaradawi kwamba iskatul kalbi al-awi, kumnyamazisha mbwa anayebweka, akamtaja jina lake ambaye ni Al-Qaradawi. Kwa hiyo ala kulli hali hilo lisiwashangaze, ni jambo la kawaida, na huyu astahiki hivyo hivyo. Yani haya maneno tunamwambia maneno magumu haya ndio yanayofaa kwa Ayubu, kwa sababu haambiliki. Na yeye ashawahi kusema mimi hakuna mtu hata mmoja anaweza kuninyamazisha, hata mmoja, lakini namwambia biidhnillah atanyamaza huyu. Kama alivyokuwa amenyamaza kipindi cha katikati hapa, atanyamaza tena. Na mimi namwahidi kwamba akijibu nikasikia pointi za kujibu nitamjibu tena. Tutakuwa tuwajibizana yeye na mimi ila ayasha Allah. Kama atakosa adabu basi ndio hivyo, na sisi tutakuja kumwambia maneno yake kama haya. Lakini pia bwana Ayubu katika maneno aliyoyasema asema sasa wale wanaoitakidi kwa Lailatul Maulid hii ni bora, yeye ndiye anawaita makhurafi.
Hata wale wanaoitakidi usiku wa Maulidi ni bora, yeye ndo anawaita makhurafi. Huyu Abdallah Humaidi namna alivyokuwa mkichana, alivyokuwa ni mshenzi wa tabia, alikuwa ni fedhuli wa tabia. Sasa akasema aya iko wazi na maneno yenu haya mnaoyasema nyinyi hayapo katika Qur'an wala hayapo katika hadithi. Abdallah Humaidi alafu auliza, nyinyi mwasoma vitabu gani? Yani nyinyi mwasoma vitabu gani? Kwanza hapa lazima tuelewe point anayotaka yeye kwamba hayapo katika Qur'ani wala hayapo katika hadithi, ndicho anachosemea yeye huyu Abdallah Humaidi. Lakini ukitazama kwa wakati huo katika maktaba zao, hata hii maktaba ya hapa Pongwe, tuangalie hii maktaba iliyopo hapa Pongwe, maktaba ya hapa Pongwe waweza ya pale katika hii salafu wao ni salafu wa hovyo, salafu wa hovyo hovyo pale maktaba yao. Uwezo ukaniambia kwamba ile maktaba nzima pale imejaa Qur'ani na hadithi, uwezo ukaniambia hivyo. Pale ile maktaba imejaa sana vitabu vya wanazuoni, msafu pale inawezekana pia hamna. Yaani msafu labda uende kauweke hivi sasa hivi ninavyosema, inawezekanika ikawa pia hamna ule msafu, au kama upo huenda ni michache izidi 10 hiyo misafu, lakini sana ni vitabu, yani ni vitabu vya wanazuoni. Basi kavitupeni vile vitabu vya wanazuoni, maana havina kazi tena. Nyinyi mwekeni misafu tu na vitabu vya hadithi. Qala rasulu, qala rasulullahi, qala Allahu ta'ala, qala rasulullahi, qala Allahu ta'ala. Kitabu chochote tutakachoenda kifungua pale iwe ni qala rasulullahi, qala Allahu ta'ala. Hatutaki kitabu cha mwanazuoni. Manake isiwe kwamba huku tukiegemeza kwa wanazuoni yawa ni haramu. Tunataka qala Allahu, qala rasul. Lakini nyinyi huko vitabu vya wanazuoni ndio vingi, tena wanazuoni wenu ni hawa sasa ndio vingi kweli kweli kuliko vitabu vya hiyo qala Allahu na qala rasul.
Sasa hapo ndo utagundua kwamba Ayubu akili yake ni ndogo sana, na wala haya mambo ya kielimu pia hayumo. Mtu yeyote mwenye ilmu Au anayesoma elimu akimsikiliza atanajua huyu bwana huyu hamna kitu. Ima moja amekusudia upinzani au anakusudia au anachokizungumza hakielewi. Anapodai kwamba maktaba hii, maktaba ya Sheikh iondoshwe vitabu vyote ibakishwe misahafu, qala Allah qala Rasul, sio vitabu vyote viondoshwe. Kwani sisi tunachogombania hapa ni vitabu? Sheikh Abdallah akauliza, kwani mwasoma vitabu gani? Yani kwa maana ya kwamba mbona hamtumii dalili? Kwa sababu inatakiwa tufahamu sisi kwamba mwanachuoni anatakwa dalili, yeye sio dalili. Tunafahamiana? Mwanachuoni yeyote anahitaji ili akubaliwe kauli yake ni lazima ijengeke juu ya dalili ya Qur'ani na Sunna. Maneno yake kama hayajajengeka hapo hayakubaliwi. Tunafahamiana? Naelewa mashehe? Ili mwanachuoni maneno yake yakubaliwe ni lazima yajengewe juu ya dalili. Sasa vitabu vya wanachuoni vinakuja kufafanua zile dalili na kuziweka wazi, na sio wao kutunga sheria, kwa sababu wao sio watu wa sheria, sio watu wa kuweka sheria katika Uislamu, bali wao wanafuata sheria na kuielezea katika umma. Watakalolizungumza likakhalifu sheria ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hilo halitokubaliwa. Na ndio maana maimamu wote wamekubaliana, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad, wote wanasema kwamba kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kila katika sisi inachukuliwa kauli yake na inarejeshwa, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio kauli yake inachukuliwa na haipingwi wala kurejeshwa na yeyote. Lakini yeyote asiyekuwa wao kauli yake inaweza ikachukuliwa au ikarejeshwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa udhuru wanawachuoni mujtahidun kwamba mwanachuoni anapotoa fatwa akafanya jitihad akawa amepatia, ana ujira mara ngapi? Mara mbili. Ujira wa kwanza ni jitihad, ujira wa kwanza ni wa jitihad, na ujira wa pili ni wa kupatia. Lakini akikosea mwanachuoni huyo, akakosea, akajitahidi akakosea, atapata ujira mara moja, nao ni ujira wa kufanyaje? Wa kujitahidi, lakini hatopata thawabu kwa sababu ya kupatia, na wala haifai kumfata mwanachuoni huyo katika hilo. Kwa hiyo unaposema vitabu vyote viondoeni, wekeni misahafu, huku ni kutojielewa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mkitaka kujua kwamba hana adabu huyu, na yeye ndiyo yale majina aliyomuita Sheikh Abdallah Humaidi yamhusu yeye, uchizi na uenda wazimu. Akamtaja Sheikh Abdul Fadhl akasema yule salafi wao wa hovyo hovyo yule. Sio? Wewe mtaka Sheikh Abdallah Humaidi useme kwamba kamtukana mufti kwa mujibu wa madai yako kadhiba wazura. Sheikh Abdul Fadhl aingiaje kwamba yule salafi wao wa hovyo hovyo? Kwa maana kwamba ni mtu hachungi ulimi wake, ni mtu hana adabu na hamuheshimu yeyote isipokuwa yule ambaye amemwafiki. Atakayempinga huyo hana thamani mbele yake. Tunafahamiana? Hayo watu wa mtandaoni. Hapa watu wa Pongwe sisi alhamdulillah wanamjua Ayubu kwamba ni kilaza, ni mtu mmoja wa ovyo tu yupo yupo. Sisi tunazungumza na watu ambao wanamuona ni shekhe huko mtandaoni kwamba huyu hana ushekhe wowote, ni mtu mchafu wa ulimi, ana tabia mbovu, ni mtu wa kuwasingizia watu. Bali huyu bwana huyu asipokuwa na adabu, kuna baadhi ya watu anazungumza nao mazungumzo ya pembeni, anatutuhumu sisi, na mara nyingine huwa anayaashiria kwenye mazungumzo yake. Asema pale pale wanafanya kaumu Luti pale kadha, kwamba sisi eti miongoni mwa kazi zetu tunafanya kaumu Luti. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wewe bwana Ayubu Kibwengo, wewe utakuja kusema nini mbele ya Mola wako utakaposimamishwa ukakuta ni uongo? Na mimi kunisingizia, kuna tuhuma alinituhumu kwa watu fulani huko kwamba huyu alifanya kadha wa kadha. Achilia mbali mambo ya viwanja hayo, hayo yaache kwa sababu alizungumza kwenye mic. Kuna watu anazungumza nao alafu anawaambia huyu Jamada ashaifanya hiki na hiki, nilikuwa namsubiria aje azungumze kwenye mic alafu nimuoneshe, ningefanya naye mubahala. Lakini mimi namwambia kwamba wa inda Allahi tajtami'ul khusum, na mbele za Allah kutakusanyika marumbano na kugombana mbele ya Allah jalla wala. Wallahi utakuja kutulipa Ayubu kama usipotubia na kurejea nyuma. Sisi hatutokusamehe. Mimi namba moja, sitokusamehe mpaka mbele ya Allah jalla wa ala, na utakuja kuthibitisha madai yako na utusingizia nayo. Hakuna maskhara wala mchezo kwa mtu kama huyu adhalul mudhill. Lakini kadhalika inatakiwa afahamu kwamba kama tulivyoeleza kwamba mwanachuoni lazima maneno yake yajengeke juu ya dalili.
Kama hayana dalili maneno hayo hayakubaliki. Huo ni msingi madhubuti wanaojua wasomi wote, yeyote aliyesoma, isipokuwa mtu abaki na inadi. Maka katika mazungumzo yake ambayo si ya rekodi huku anazungumza, anasema sisi bana, nyinyi bakina qala Allah qala Rasul, sisi kauli ya mwanachuoni twachukua. Akishasema mwanachuoni sisi tutachukua. Sasa akili za sawa za mtu wa elimu hizo, kwamba eti mwanachuoni akishasema sisi tutachukua, nyinyi mwangalia qala Allah qala Rasul. Ma hakadha ya Sa'du turadu al-ibl. Ala kulli hali, ni kijana hana taani, hana adabu, ule uwazimu amrudia yeye, kama ni uchizi wamrudia yeye, na mambo anayafanya watu wote wajua kwamba Ayubu hana akili timamu, kuna nati imefunguka kwenye akili yake. Nani asiyejua pongwe hii? Mpaka wanawake wa kawaida wale wanawake wa mtaani wale wasema, ah, yule anaga akili yule, sikigego tokea zamani yule, tokea akiwa mdogo yuko hivyo hivyo, hasikii kigego. Ndio mpaka leo amekuwa nao ugego huo akauleta kwenye dini. Kafana Allahu sharra wasallallahu yahdiyahu ila siratin mustaqim. Lakini pia akazungumza tena akasema, sasa turudi kwa huyu mfedhuli wa tabia ambaye kamtukana mufti wetu kisawa sawa.
Sasa tukirudi kwa huyu fedhuli wa tabia huyu Abdallah Humaidi ambaye kamtukana mufti wetu kisawa sawa, maana asema mimi nawaambia nyinyi magurafi hawa wachukeni wa mashehe zenu, muwafunge kamba hawa, muwapeleke sehemu zile za vichaa, muwafunge kamba, maana kuna vichaa. Yaani kama ni mufti wetu, mufti itakuwa na kichaa kwa mujibu wa ile klipu ambayo tumeiona sote hapa, mpaka muda si mrefu watu wamesikiliza tena. Labda sasa itakuwa huyu mufti wetu huyu ana kichaa, na huyo sharifu anamsema yeye uko pia naye ana kichaa.
Barangania kwa mufti. Yeye hapa atafuta kula tu. Nafahamu? Atafuta kula kupitia mufti amjue na wengineo katika Waislamu wamjue kwamba bwana Ayubu yupo na ni mtetezi wetu. Si kadhiba wazura. Sisi tunataka ushahidi bwana Ayubu, na hili hatutokuacha. Mimi kila nikija kuzungumza ukijibu swali la kwanza nitakalokuuliza, tunataka ushahidi wa kwamba Sheikh Abdallah Humaidi alikuwa akimsema mufti wa Tanzania. Kila nikizungumza hapa nitakutaka swali hilo mpaka urejee nyuma. Ima moja uje useme jamani, nilikurupuka mimi kwa sababu ni mropokaji nisiyekuwa na break katika mdomo wangu, mchafu wa ulimi mimi, nilikurupuka nikamsingizia Sheikh Abdallah Humaidi, kumbe hakumkusudia mufti wa Tanzania, alimkusudia mtu mmoja mwingine huko, tena aliyazungumza zamani. Utaraja tena useme astaghfirullah wa atubu ilayhi, na umuombe Sheikh Abdallah msamaha, wa illa sisi tutakugana na jambo hili mpaka kiyama, hatakuachia. Usilete uzushi na uongo kwa ajili ya kutenganisha watu kwa sababu ya chuki binafsi uliyokuwa nayo inayotokota katika kifua chako. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye atafuta kula huyu bwana na kujulikana. Tunafahamiana? Yeye anatafuta kula, ndio maana katika mazungumzo yake sidhani kama nimeandika hapa, alikuwa akizungumza, jamani mashekhe, nyinyi mshatengeneza sufuria na mwiko. Yaani ndio wao ndio sufuria na mwiko. Huyu bwana Ayubu ndio sufuria na mwiko. Ndio mwiko yeye. Kwa hiyo msisonge ugali kwa mkono wakati sisi tupo. Tuachieni mimi hawa wananitosha. Hawa kina Abdallah Humaidi, si akina Barahiani, kamtaja na Barahiani. Kina Barahiani, si kina nani hawa? Hawa niachieni. Yaani alazimisha mashehe zake kwamba wamwachie hawa, yeye hawamudu. Kijana hana adabu hata kidogo. Sio? Kwa mimi nawamudu nyie, acheni, kwa sababu mshatengeneza sufuria, mshatengenezea mwiko. Kwa nini mtake kusonga ugali kwa mkono? Kwanza maneno ni ya dharau kwa mashehe zako. Kwa maana kumbe mashehe wakiwajibu hawa watakuwa wanasonga ugali kwa mkono. Yaani wanatingiza viganja vyao wanasonga, lakini yeye ndiye anastahili kuwajibu ambaye ana mwiko tayari. Sio? Sio tafsiri yake hiyo. Mtu ukiwa unaropoka ropoka hata hujui maana ya maneno yanayozungumza. Ukuta ushamtukana mpaka mamkwe bila kujua. Ndio bwana Ayubu huyu. Hana adabu. Kwa hiyo bwana akawa anazungumza, anasisitiza sana, nimemsikia shekhe, si shekhe nani huko nilikuwa namsikia, Allah muhifadhi. We nyamaza shekhe, niachieni mimi. Tuachieni sisi. Ataka sifa huyo. Wala msimwachie. Kuharibu kwake ni kukubwa kuliko kutengeneza. Na sisi biidhnillah akizungumza tutamwacha. Na majibu yake ni kama haya, ndio yanayomfaa bwana Ayubu Kibwengo huyu asiyekuwa na adabu huyu. Naam. Kisha huyu bwana akasema sasa turudi, anasema sasa Tukirudi katika hii suratu Inna anzalnahu fi lailatul qadr, maana pointi yake ya msingi alikuwa anafadhilisha baina ya Lailatul Qadr na Lailatu Maulidin Nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ipi bora?
Sasa tukirudi katika hii sura yetu Inna anzalnahu, ambayo Abdallah Humaidi naye akaiona ndio dalili kwamba hii Lailatul Qadri ni khairun min lailatil maulidin nabii, ndio alivyoiona yeye. Sasa hapo sijajua na yeye amesoma msafu gani, yani sijaelewa Abdallah Humaidi na wewe umesoma msafu gani? Wewe mfedhuli wa tabia, mkichaa wewe, sijajua umesoma kitabu gani kwamba eti Lailatul Qadri yasema khairun min alf shahri. Sasa kwa kuwa imesema khairun min alf shahri, iwe ndiyo bora kuliko usiku wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamna aya iliyozungumza hivyo, wala hakuna aya wala hakuna hadithi inayosema Lailatul Qadri haizidiwi na usiku wa aina yoyote. Hamna aya hiyo wala hamna hadithi inayosema Lailatul Qadri ndiyo kikomo cha juu. Kama ipo waweza ukaniletea Abdallah Humaidi pamoja na masalafi wenzako na mawahabi nyote kwa ujumla. Na itaja Wahabi jana Barahiani wakati nazungumza naye pia akakataa, akasema mimi umetukana pia umeniita Wahabi. Wahabi kwamba pia ni tusi, nimemtukana, namna alivyochanganyikiwa huyu mzee. Haya, huyu Abdallah Humaidi na kuomba pia niletea hata hadithi inayosema ile Lailatul Qadri ndio itakuwa ni bora kuliko usiku wa aina yoyote, yaani hakuna usiku unaozidi Lailatul Qadri. Niletee wewe hadithi, kwa sababu tunataka qala Allahu qala Rasul. Alafu sisi mliotuita maghurafi, sisi wenyewe tutatosheka hata na maneno ya wanaozuoni. Kwanza lazima ufahamu hilo, sisi hatuna shida kwamba lazima qala Allahu qala Rasul, sisi tutatosheka hata na maneno ya wanaozuoni.
Sasa mmemsikia bwana Ayubu huyu aliyekuwa hana elimu, huyu anakurupuka kwenye kuzungumza na kudandia dandia kwenye elimu. Mimi ninachomshauri bwana Ayubu aendelee kusoma kwanza, awe mpole, asizungumze kabisa masala ya dini, aendelee kusoma kwa mashekhe zake, huenda wakamfunda kwanza adabu, lakini pia wakamuongezea maarifa ya kuja kuzungumza mbele za watu wenye akili timamu. Kwa mfano hapa anadai eti ametoa challenge kwamba Sheikh Abdallah amletee aya inayosema Lailatul Qadri khairun min lailati maulidin nabii sallallahu alaihi wasallam. Sio? Sasa kichaa hicho. Na mimi nampa challenge. Sio? Namwambia na sisi tuletee aya inayosema hivi Lailatu maulidin nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min lailatul qadri. Tutafika? Na yeye tuletee aya bwana Ayubu inayosema hivi Lailatu maulidin nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min lailatul qadri. Ataipata? Labda msafu wa Irani huenda akaipata kwa msafu wa Irani, lakini misafu tunayojua sisi hawezi kuipata aya hiyo, wala haimo, kwa sababu mazungumzo hayatofika mwisho kwa sampuli hiyo. Sisi tunaenda kwa dalili. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Lakini hatujapata aya yote inasema hivi Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min Lailatul Qadri au khairun min kadha, wala hadithi wala hakuna salafi hata mmoja aliyesema hivyo. Tunafahamiana? Ni akwali za baadhi ya wanawachuoni katika Shafiia waliosema hivyo, sio kwamba halipo, wamelisema baadhi ya wanawachuoni kwamba jambo hilo lipo, lakini je, limethibiti, lina nguvu kwamba liingie katika mizani iwe hivyo? Aljawabu la. Sisi tuna dalili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa Lailatul Qadri haikuwepo. Tunafahamiana? Mpaka zije zikusanywe kwa pamoja kwamba hii ni bora kuliko hii. Lakini Lailatul Qadri amekuja kupewa na akapewa nas sarih kwamba Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Lakini hatujapata dalili hata mmoja kutoka kwa Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallam wala salaf anayesema kwamba Lailatul Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min Lailatul Qadr. Hatujapata. Kama anayo ailete, na hawezi kuipata. Hakuna nasi hiyo hata moja. Nitakupeni mfano ili muelewe vizuri na bwana Ayubu aelewe. Sisi haturuhusi kufadhilisha masiku haya isipokuwa kwa nas. Tunafahamiana? Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hakuna masiku ambayo amali njema ikifanyika katika masiku hayo ni bora kuliko siku zote kama masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja.
Sio? Sisi tumeyajua hayo kwa sababu gani? Nakuulizeni nyinyi, kwa sababu gani? Kwa sababu ya nas, si ndio hivyo? Lakini lau kama hadithi ingekuja ikasema hivi, hakuna siku ambazo ni bora kufanya amali na amali ikawa ni bora zaidi, ikawa adhaaf kuzifanya ndani yake kama masiku 10 ya mwezi wa Muharram, kwa sababu ndani yake aliokolewa Nabiullahi Musa alayhi salam na akangamizwa Firaun alayhi la'natullahi tatira. Sio? Waonaje mwanachuoni akaja naye akafanya istimbat, akafanya kwa sababu ndani ya Muharram aliangamizwa Firaun na akaokolewa Musa alayhi salam, kwa hiyo masiku haya ni bora kuliko masiku ya Dhulhijja. Inakubalika hiyo? Haiwezi kukubalika kwa sababu hakuna nas ya hilo. Utasema amejitahidi, lakini katika jitihadi yake haikubaliwi jitihadi yake hii. Tunafahamiana? Kwa sababu hana dalili juu yake. Dalili imekuja katika siku 10 za Dhulhijja, na hiyo ndio nas tunayoitaka kwa Ayubu, ili ufadhilishe siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Lailatul Qadr, utuletee dalili. Tunafahamiana? Lakini pia mfano kufadhilishwa ni siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, ambayo ndani yake kuna Lailatul Qadr hiyo, kwamba ni masiku bora kuliko masiku yote. Hakuna anayeweza akaja akasema masiku 10 ya mwanzo wa Ramadhani ndio bora kuliko masiku 10 ya mwisho, kwa sababu hakuna nas. Lakini lao kama ingekuja nasi inatuelezea kwamba masiku 10 ya mwanzo ndio bora kuliko masiku yote, sisi tungechukua hilo, kwa sababu juu yake kuna dalili, kwa sababu dini yetu imejengeka juu ya adilla kutoka katika Qur'ani na Sunna, na huo ndio msimamo wa wanawachuoni ambao wamesimama katika usawa na wamepatia. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anaelezea hivyo na wengineo kwamba kufadhilisha masiku kunahitajia nas, wa illa hakuna kufadhilisha masiku. Tunafahamiana ayuha al-ikhwa? Hayo inatakiwa ayafahamu bwana Ayubu. Kwa hiyo mwanachuoni akija akatuambia bana masiku 10 ya Muharram ndiyo bora kuliko masiku 10 ya Dhulhijja, tutamwambia aina dalil? Kwa sababu ndani yake aliangamizwa Firaun na akaokolewa Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya ni bora kuliko haya. Tunafahamiana? Istimbati haitokubalika kisheria kwa sababu haina dalili juu yake. Tufahamiana hiyo alikhwa. Kadhalika jambo lingine ambalo natakiwa tulifahamu sisi ni kwamba wanachuoni wote ambao wamesema kwamba Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadri, wanakusudia ile dhati ya siku, na haya aliyagusia huyu bwana huyu. Wanakusudia ile dhati ya siku aliyozaliwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kujikariri. Nikisema hivi naeleweka? Wanaikusudia ile siku ambayo ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, na sio kujikariri masiku ambayo wao wanayasherehekea. Sasa mbona watu wakija kufadhilisha wanategeshea siku ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanasema maneno haya kwamba Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadri? Mbona inakuwa hivyo hali ya kuwa ile ni siku ishapita tayari na haijikariri tena, lakini Lailatul Qadri inajikariri mpaka inafika hatua inadhanisha katika masikio na akili za wale wasiokuwa na ilmu kana kwamba kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko kufanya ibada ndani ya Lailatul Qadri, mpaka inadhanisha hivyo. Na ndio maana kauli hii inakuwa na mkanganyiko. Tunafahamiana? Kwa hiyo ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema hakuna faida ya kufadhilisha siku hiyo kwamba hii siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko siku ya Lailatul Qadr. Hakuna faida kwa sababu hakuna amali ndani yake, hakuna cha kufanya kwamba hiki kitakuzidishia amali, la. Lakini Lailatul Qadri inajikariri kila mwaka na ipo na imeelezewa fadhila zake tena kwa nas ambaye ni sarih. Na ndio maana Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri sura hii Suratul Qadri, wa Lailatul Qadri khairun min alf shahr, akanukuu baadhi ya kauli za Shafi'ia kwamba baadhi ya Shafi'ia wanadai kwamba wanasema kwamba afdalul layali, kwamba bora ya masiku lailatu maulidihi sallallahu alaihi wasallam, ni usiku wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma lailatul qadri, kisha lailatul qadri, thumma lailatul isra wal mi'raj, kisha siku ya Isra na Mi'raj, usiku wa Isra na Mi'raj, thumma lailatu Arafa, kisha usiku wa Arafa, thumma lailatul Jumua, Kisha usiku wa Ijumaa, thumma lailatun nisfi min Sha'bana, kisha usiku wa nusu ya Sha'ban, tarehe 15 Sha'ban, thumma lailatul Eid, kisha usiku wa Eid. Kisha akawafanyia naqdi watu wale, akawakosoa kwamba wa ana la ara anna lahu ma yu'awwalu alayhi fi dhalik, na mimi sioni kwamba jambo hili linapa kutegemea, ili jambo sioni kama linapa kutegemea, halina dalili yoyote. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Al-Imam Al-Alusi ukirejea katika tafsiri yake utayakuta haya. Maana bwana Ayubu Kibwengo anamuuliza Sheikh Abdallah Humaidi, wewe umetoa wapi ukichaa wa kufadhilisha Lailatul Qadr juu ya Lailatul Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati wanachuoni wameeleza wazi kabisa, sio mambo haya? Miongoni mwao Imam Al-Alusi na wengineo ambao hatujawataja hapa wameeleza masala haya. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo Ayubu inatakiwa awe mpole na ashike adabu yake kuwatukana mashekhe wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na afahamu kwamba amemsingizia Sheikh Abdallah Al-Humaidi hafidhahu Allah Ta'ala. Nadhani.